Mungu wa mzee upako alinipigania. Nilikuwa naenda Moshi, nikafika maeneo ya Tegeta, nikapata ajali mbaya sana nikiwa na familia yangu. Ndio nilikuwa na gari yangu. Lakini nikapata ajali mbaya, hatimaye tukapata msaada. Dadangu alifariki. Dadangu alifariki hapo hapo. Na mimi kiuno kikawa misuli imekandamizwa, kwa nina shida ya kiuno. Lakini namshukuru Mungu watoto walitoka salama wote. Ndio. Tarehe 24 asubuhi muda wa saa 10. Nilipoteza hadi simu. Afu nilikuwa kwenye hali ya poteza hadi simu, afu nilikuwa kwenye hali ya matibabu. Lakini leo nikasema Mungu nishike mkono niweze kufika kwenye ibada hii. Tegeta hapa.
Kweli ile kiu ilifikiwa.
Siku moja masaa 12. Kama hiyo niliuza milioni 32, kuna ile Jumapili uliwaita hapa wamiliki wa maduka, lakini nilipokuwa nimekaa pale nikajiambia kwamba kwa hiyo nikajiunganisha na ule upako, nikawa na tamka yale maneno ulikuwa unaambia hapa watamke. Nakumbuka neno la mwisho uliambiwa kwamba nipe siku mbili, Jumatatu na Jumanne, Jumatano haya mambo yataenda kutimia. Lakini kwangu ikawa tofauti. Nimefika tu Jumatatu, yani ile siku ya Jumatatu baba tuliuza, nikafunga hesabu, mimi nikaishia pale huwa nafunga hesabu. Nikafunga hesabu ya milioni 32 kwa ile siku ya Jumatatu, yani kabla ile Alhamisi uliosema haijafika. Ile wiki tuliuza na ile siku tuliuza mpaka muda wa kula tukakosa.
Mpaka muda wa kuondoka, tunataka tuondoke saa 12, sometimes tunaondoka mpaka saa 2 mpaka saa 3 kwa sababu mauzo yanakuwa yanaendelea, muda umeisha, lakini wateja wanaendelea kuja.
Sikuwa na chochote, yani nilikuwa nimechoka. Basi saa nyingine naona ananiacha, kwa hiyo nakuja peke yangu, nafika pale, nikifika sioni viti vimepangwa. Baadaye baba akaniambia wakati madhabahu iko pale, kazi zitakutafuta. Nikajiuliza kazi inaweza kumtafuta mtu? Kwa kweli ilikuwa ni 2007, lakini tarehe 13, tarehe mwezi wa 3 tarehe 13 2008 zinitafuta kazi tatu: Noremco, TANESCO na Ultimate. Nikamwambia baba, wamenitafuta watu makampuni hayo. Baba akaniambia njoo Alhamisi, nikaja. Akaniambia nenda TANESCO. Nakushukuru baba.